بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi Jumada al-Akhirah mwaka 1447، katika darsa ya risala Sujudu Sahwi للعلامة محمد بن صالح العثيمين rahimahullahu ta'ala. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia au kusoma muqaddima والمصنف rahimahullahu ta'ala, na leo biidhnillah ta'ala tutaanza kuingia katika masail yanofungamana na sujudu sahwi, akiwa ameanza rahimahullahu ta'ala akasema awalan aziyadatu. Tulita katika kikao kilichopita kuwa asbab au sababu zinazopelekea mtu kulazimika kusujudu sujudu sahu ni ngapi? Naam, tatu. Ya kwanza, naam, aziada ikiwa atazidisha kitu katika swala, na hiyo tutazungumzia insha Allah taala leo. Na ya pili ni naam, an-naqs ikiwa atapunguza kitu katika swala. Na ya tatu ashak. Ahsantum, barakallahu fikum. Kwa hivyo insha Allah taala leo tutaanza kuizungumzia aziada. Kabla ya kuingia katika kuzungumzia ziada, kuna masail kama tulivyoahidiana kuwa tutakuwa tukitaja baadhi ya masail matatu manne, kisha insha Allah ndio tuingie katika kuzungumzia kile alichokitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Almas'alatu alula sifatu sujudi sahwi, yafungamana na sifa ya kusujudu sujudu sahwi. Na hapa kulikuwa na maswali ya baadhi ya ikhwa baada ya darsa, nasema insha Allah taala leo nitalizungumzia swala hili. Masala ya kwanza, hal yukabbiru lisajdatay sahwi, je, wakati anaposujudu sujudu sahwi ataleta takbira? Masala ya kwanza leo tutazungumzia katika sifatu sujudi sahwi, hal yukabbiru lisajdatay sahwi, je, ataleta takbira kwa ajili ya sujudu sahwi? الصحيح من كلام أهل العلم أنه يجب التكبير قبل كل سجدة من سجدتي السهو. صحيح katika aqwal za wanawavyuoni ni kuwa ni wajib kuleta takbira kabla ya kila sajda katika sajda mbili za sahu, sawaun qabla salam kanata am ba'dahu, iwe sawa ile sujudu sahu ni kabla ya salamu au baada ya salamu, kwa tafsili ambayo tutaieleza biidhnillah ta'ala. Kwa hivyo as-sahihu min kalami ahli al-ilmi annahu yajibu at-takbir qabla kulli sajdatin min sajdatay as-sahw, sawa'un qabla as-salam kanata am ba'dahu. Qaulu sahih ya wanavyuoni ni kuwa ni wajib kuleta takbira wakati unapotaka kusujudu sujudu sahu katika sajida zote mbili, waleta takbira, iwe zile sujudu sahu ni kabla ya salamu au baada ya salamu. Ad-dalil, dalili ya hayo tuliyosema, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma an Abi Hurairah radhiyallahu anhu حيث جاء في الحديث فصلى ركعتين ثم سلم ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع رأسه فكبر ثم وضع رأسه فكبر فسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع رأسه فكبر. Kwa hapa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu arda akieleza kwa kifupi sifa ya namna alivyosujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam sujudu sahu, ametaja takbira katika kwenda kwenye sujudu na katika kutoka katika sujudu, zote ametaja takbira. Kuna hadithi ambayo tutakuwa tuikariri sana, alipokea Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala an Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhu أنه قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين من بعض الصلوات ثم قام فلم يجلس فقام الناس معه. نهي Mtume sallam alisahau kukaa tashahudi ya kwanza. قال فلما قضى صلاته ونظرنا تسليمه، وصحابه وصبير متوم سلام atoe salamu، كبر قبل التسليم فسجد سجدتين وهو جالس ثم سلم. Kwa katika mahalu shahid kabbara, kwa Mtume sallam alileta takbira kabla ya kutoa salamu akasujudu sajida mbili, na hiko iko wazi. Taib, kuna masala hapa muhimu pia ambayo jana kuna mmoja katika ikhwa ameniuliza kabla ya kuondoka kuhusu je, kile kinachofanywa katika sujudu sahu ni kile kile kinachofanywa katika sujud nyingine katika swala ya kawaida. Yaf'alu al-musalli fi sujudi sahu ma yaf'alu fi sujudi as-salah, mwenye kuswali atafanya katika sujudu sahu kile kile anachokifanya katika sujudi yake ya swala. Kwa hivyo kama vile ile sifa ya kusujudu sajida yako ya kawaida katika swala, bimaana kwa mfano yasjudu ala al-a'dha'i as-sab'a, kusujudu katika viungo saba, kadhalika katika sujudu sahu ni hivyo hivyo. Wayujafi adudaihi an jambaihi, kadhalika kuinua mikono, na hii ikiwa swali peke yako ama ukiwa ndo imam, kuweka mikono mbali na mbavu zako, hivyo hivyo katika sujudu sahu ni hivyo hivyo. Kuweka tumbo lako mbali na mapaja yako ni hivyo hivyo, wahakadha. Kwa hiyo kila kitu kilichokuwa pale. Wayaqulu hala sujudihi, na atasema wakati anaposujudu subhana rabbiyal a'la, ile ile anayosema katika sujudi ya kawaida pia pale atasema subhana rabbiyal a'la. Kuna swali nimeulizwa kuwa mmoja asema mimi nimesikia bwana mmoja akizungumza kuwa katika sujudu sahu watakana ukisujudu hausemi subhana rabbiyal a'la, wasema subhana man la yansa wala yanam. Lakini sijaona ikithibiti hadithi yoyote kusema, Allahu aalam, ikiwa mtu ashaona hadithi kama hiyo aweza kutusaidia nayo. Lakini kile ambacho akizungumza wanaovioni ni kuwa ile dhikri inayotajwa katika sujudi ya kawaida ndio hiyo hiyo inayotajwa katika sujudu sawa. Ama kusema kuwa wasema subhana alladhi la yansa wala yanam, hii sijui hadithi iliyothibiti katika hilo. Na nikisema sijui maana yake yawezekana kuwa iko lakini sijaiona. Ikiwa iko basi itatusaidia nao, na ikiwa hakuna basi tubakie hivi hivi kuwa ni subhana rabbiyal a'la vile vile katika sujud. Kwa hiyo sunna kama vile katika sujudi ya kawaida utarejelea tasbih mara tatu, kadhalika huku waweza kurejelea mara tatu. Waweza pia kuleta dhikr subuh quddus rabbul malaikati waruh ambayo imethibiti, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, zile zile adhkar zilizothibiti katika sujud ya swala ya kawaida ndio hizo hizo unazozileta hapa. Tayib. Na pia julus, an yajlisa baina sajdataini muftarishan yusrahu nasiban yumnahu, kama vile unavokaa katika tashahudi ya kwanza, kuwa mguu wako wa kulia unyanyua na wa kushoto waweka chini waketi juu yake, ndio hivyo hivyo unavokaa baina ya sajida mbili za sahu, hivyo hivyo. Namna ile sifa ya kule ndio hiyo hiyo, hakuna tofauti. Katikati ya sajida ya kwanza na ya pili dhikri yake ni ile ile katika julus baina sajidatain, ndio hiyo hiyo dhikri unaoileta pale, rabbi ighfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni, ama waweza kurejelea rabbi ighfirli rabbi ighfirli rabbi ighfirli, kisha sujudu sajida ya pili. Nafikiri nikizungumzia hivi kwa ujumla nitakuwa nimeeleweka. Kiufupi, sifa ya sujudu sahu haina tofauti na sajida ya kawaida ya swala, zote mbili ziko sawa. Hata ile dhikri baina ya sajidatain ni ile ile dhikr ambayo waileta unapokaa baina sajidatain katika swala yako kawaida. Kwa hiyo hakuna tofauti katika hilo. Na takbira utaleta takbira kama tulivyotangulia mwanzo. Haya ni masala ya kwanza ambayo leo tutayatanguliza. Taib, masala ya pili ambayo tutayagusia leo ni masala ya aziada ambayo ndio tutazungumzia insha Allahu taala. Aziyadatu sahwan fi salah, mtu kuzidisha Kwa kusahau akazidisha kitu katika swala. Mwanzo yataka tufahamu kuwa aziyadatu fi sala ala qismain, kuongeza katika swala chochote kile kwa namna mbili: ziyadatu af'al wa ziyadatu aqwal. Imma mtu ataongeza katika swala kitendo, ziyadatu af'al, na hii na ahkam zake, au yawezekana katika swala akaongeza nini? Matamshi, yaingia katika ziyadat aqwal. Tukizungumzia katika masala ya ziyadatul af'al, kuongeza vitendo, hapa pia kuongeza vitendo kwa katika vigawanyo viwili, ala qismaini. Alqismu alawwal an takuna min jinsi as-salah, iwe kile kitendo ambacho yakifanya au vile vitendo ambavyo viongeza pale ni katika jinsi ya swala. Kwa mfano arukuu mara mbili au asujudu mara tatu, badala ya mbili akaongeza sajida ya tatu, au akaongeza raka nzima. Hizi zote ni ziada katika afaal, lakini min jinsi sala, yani katika swala lakini ameongeza. Tayib, ya pili an takuna min ghairi jinsi sala, au yataongeza kitendo ambacho si katika swala. Kwa mfano almashi, akatembea katika swala yake. Kadhalika alhaq, akajikuna, kawa yajikuna kwenye swala, hii si katika kitendo cha swala. Kadhalika farqa'atul asabi', mtu kuliza vidole, akawaliza vile vidole vyake na huku yoswali. Hii ni au hivi ni vitendo ambavyo si katika swala, ambao wakati mwingine mtu huongeza. Sasa mfano wa hivi vitendo, tusizungumzie vitendo ambavyo ni katika swala. Hivi katika swala tuzungumzie ahkamu zake. Sasa tuzungumzie hivi vitendo ambavyo ni nje ya swala. Kwa mfano mtu kujikuna ama akatembea katika swala yake, vingine katika vitendo hivi. Hadhi al-af'al wa nahwaha, hivi vitendo na mfano wake, tabtulu salatu biha, swala itabatilika, lakini idha tawaffarat fiha arba'atu shurut. Kitendo ambacho ni cha nje ya swala kikiingizwa ndani ya swala kitabatilisha swala kwa masharti manne. Bimaana haya masharti manne nitayauliza baada ya darsa, kwa hiyo yadhibiti vizuri. Haya masharti manne yakikosekana, kile kitendo bado hakijabatilisha swala, yani swala yako sahihi. Lakini yakipatikana haya masharti manne, yabidi ile swala uianze tena upya. Ashartu alawwal, sharti la kwanza ili kile kitendo kihesabike kuwa chabatilisha ile swala, an takuna kathira, iwe vile vitendo ni vingi sana. Bimaana kiasi cha kuwa mtu akikuona hivi hajui uko kwenye swala ama uko nje ya swala. Kwa mfano ni kuambia kujikuna, ajikuna huku ajikuna huku, hakuna sababu yani, kuna kila saa jikuna kuna mpaka mtu akipita za kumsalimia, labda hayuko kwenye swala, sababu antakuna kathira. Na pengine mtu aweza kuuliza, je, kiasi gani ya idadi itahesabika ni vitendo vingi katika swala? Wanaoviona sema dhabitul kathra al'adatu wal'urf. Dhabitu al-kathra, kudhibiti ule wingi ni kiasi gani, ni kulingana na ile ada na namna ilivyozoeleka. Mtu akiona sasa wewe unzidi wewe, unaona, liannaha lam tuhaddad min qibali ash-shar', sababu sheria haikutuwekea idadi maalum, haikutuambia ni kiasi fulani, lakini wewe mwenyewe wakisia kwa kuangalia kuwa katika ada hivi vitendo ulivyovifanya ni vingi mno. Hili ni sharti la kwanza. Kwa sharti la kwanza tumesema nini? Nitakuna kathira, kathira, hivi vile vitendo ni ile haraka ni nyingi. Thaniyan an takuna min ghairi jinsi as-salah, iwe kile kitendo unachokifanya si katika jinsi ya sala, na hili ndio tutalizungumzia hapa katika ziada. An takuna min ghairi jinsi as-salah, iwe kile kitendo si katika swala, kama vile kujikuna, Kama kutembea nyinginezo. Asharт thalith an takuna lighairi dharura, iwe vile vitendo anavyovifanya katika swala hakuna dharura yoyote inayompelekea yeye kufanya vitendo vile. Limadha? Li'annahu ma'a ad-darurati la tabtulu as-salah walau kathurat. Sababu katika hali ya dharura sala haibatiliki hata ikiwa vile vitendo ni vingi. Nitawapeni mfano salatul khawf. Salatul khawf, Allah subhanahu wa ta'ala sema fa in khiftum farijalan au rukbana, ikiwa mmeingiwa katika hali ya hofu basi swalini hali ya kuwa rijalan, mwatembea kwa miguu, au rukbanan, au juu ya vipando. Tayib, kwa mfano mtu yuwasali na yeye watembea, zile haraka zitakuwa ngapi? Nyingi sana. Lakini katika hali ya hofu Allah subhanahu wa ta'ala akatoa nafasi katika hilo. Kwa mfano afukuzwa na adui, na kufukuzwa na adui sio haimaanishi kuwa yuko nyuma yake yokimbia, yani yule adui wasongea, yomvamia. Kwa yeye kwa mfikia swala na yule utatoka. Katika hali kama hiyo wamkimbia yule adui, lakini huku yafanya nini? Yuwasali. Farijalan au rukbana. Na mfano hiyo fuqa mifano mwenye kumkimbia adui, kadhalika sail, kwa kumetokea mafuriko ya maji ya wakimbia yale pata, au sab'un, au akawa mnyama mvamizi ataka kumvamia yuaja kule aliko, kwa hivyo akaswali huku yatembea, na mfano wake. Mfano wa vitendo kama hivi, pamoja na kuwa ni vingi, lakini kwa sababu ya dharura havibatilishi swala yake. Kwa tumetaja masharti mangapi sasa? Matatu. La kwanza antakuna kathira, la pili antakuna min ghairi jinsi sala, la tatu li ghairi dharura. Tayib, la nne an yakuna maliyan, iwe vile vitendo ni vya kufuatana. Fa in tafarraqa al-amal, kwa mfano vile vitendo vikawa ndiyo ni vingi, lakini rakaa hii amfanya amejikuna mara mbili, kisha rakaa ya pili akafanya mara moja, rakaa ya tatu akafanya mara tatu, rakaa ya nne akafanya mara mbili, pamoja na kwa vitendo vingi hivi, lakini ikiwa vitakuwa ni vitendo viko mbali mbali, karaka fi kulli rak'atin ثلاث حركات لكنها لو جمعت متوالية لكانت كثيرة, vyote kwa pamoja vikafuatana vingelikuwa ni vingi. Fa inna salata la tabtul litafarruqi alfi'li wa adami muwalatihi, ikiwa vile vitendo viko mbali mbali basi haviwezi kuhesabiwa pamoja kisha ukapigiwa hesabu kwa hiyo swala yako imebatilika. La, lazima vile vitendo viofanya nini, vyafuatana. Sio hapa mmeeleweka? Kwa haya masala ni muhimu sana kuelewa. Haraka ambazo ni nje ya swala hazisujudiwi sujudu sahwi. Hizi harakati za nje ya swala huwezi kusema kwa sababu nimefanya haraka nyingi kwa hivyo mimi swala yangu wacha sujudu sahwi itasaidia. Haraka zikiwa na masharti haya manne tuliyotaja, tayari ile swala ishafanya nini? Ishabatilika, si swala tena ile. Kuna masala muhimu sana ambao ni baadhi ya wanaovyuoni wamekadiria ile haraka katika swala inayobatilisha swala iwe ni ngapi mwisho? Tatu. Nishasikia watu wengi wakitaja swala hili kuwa haraka ziwe ngapi? Tatu kushuka chini, si zaidi ya tatu. وبعض العلماء wakakadiria kuwa ni thalath harakat, لكن هذا التقدير غير صحيح. Hiki kiwango hiki walichokiweka si sahihi, sababu hakina dalili mwanzo. Na kadhalika lithubuti ziyadatiha an thalathin fi fi'li rasul sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe amewahi kutaharak zaidi ya mara tatu katika swala yake. Kwa mfano, zungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipombeba Umama ambaye ni binti ya Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katika sala. Abu Qatada radhiyallahu anhu ardhah asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa huwa hamilun Umamata binti Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliswali akiwa amembeba Umama ambaye ni mjukuu wake, binti yake Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wali Abi al-As ibn al-Rabi' ambaye baba yake ni Abi al-As ibn al-Rabi'. Fa idha qama hamalaha, akisimama yumbeba. Na nyote mfahamu haraka ya kumbeba mtoto itakuwa vipi, mpaka mbebe asimame naye. Wa idha sajada wada'aha, na anaposujudu yomweka. Kisimama kwa kumaanisha katika kila kuinama na kuinuka fanini, ambeba kimweka, ambeba kimweka. Sasa haraka zaidi ya tatu. Na ile alifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Ash-Shawkani rahmatullah alayhi, min taraifi Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah, siku moja alivaa kilemba kikubwa Sanaa kule Yemen. Ikawa akitaka kusujudu kile kilemba yakitoa akiweka, kisha sujudu, na kikubwa kilemba, mfunga kubwa sana. Wakawa baadhi ya wale waliomuona wamwambia Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah kuwa swala yako itakuwa imebatilika sababu haraka zako ni nyingi sana ulizozifanya. Akawa yosema laysat al-imama biathqal min Umama, laysat al-imama biathqal min Umama, hii imama niliyovaa si nzito kuliko Umama ambaye Mtume sallam alimbeba katika swala yake. Mabatilisha swala yangu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbeba Umama. Tayib, haya ni baadhi ya masail, na kila tukikutana insha Allah katika kikao kama hiki, mwanzo tutataja baadhi ya masail tuchangamshane kidogo, kisha ndio tuingie katika sulb ar-risala. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, awalan az-ziyada, akizungumzia sababu ya kwanza ya sujudu sahwu az-ziyada, kuongeza katika swala. قال إذا زاد المصلي في صلاته قياما أو قعودا أو ركوعا أو سجودا متعمدا بطلت صلاته. Mwanzo akazungumza hukumu ya mtu kuzidisha katika swala yake kisimamo au kikao au rukuu, akarukuu kwa mfano mara mbili au mara tatu, au kusujudu ziada akasujudu mara tatu kwa mfano au mara nne, mutaammidan, bila ya kusahau, afanya kusudi, batalat salatuhu, sala yake huyu itabatilika. Kwa Allahu akbar amesujudu, Allahu akbar, Allahu akbar, amesujudu ya pili, Allahu akbar, kisha mwacha niongezea tatu, Allahu kama iwafanya, batalat salatu. Limadha? Lianna bifi'lihi dhalika yakunu mutala'iban bishari'ati, kwa sababu kwa kufanya hivi afanya mchezo na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal huwa naw'un min al-istihza, yarhamukallah, bali hii ni aina katika aina ya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu afanya mchezo na swala. Kwa swala ya mtu anayeongeza kitendo katika swala ambacho ni katika jinsi ya swala, kwa mfano sujud ama rukuu ama qiyam, akaongeza zaidi kwa kukusudia, huyu hatuzungumzii kuhusu yeye, huyu hukumu ya swala yake ni batila, sababu amefanya mchezo na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akasema wa in kana nasiyan wa lam yadhkur az-ziyadata hatta faragha minha, kwa mfano amesahau akaongeza katika swala, lakini hakukumbuka kuwa ameongeza katika swala isipokuwa baada ya kuwa shamaliza ile swala, falaysa alayhi illa sujudu sahwi wa salatuhu sahiha. Kwa hivyo kwa mfano ameswali swala yake katika rakaa ya pili, akasujudu mara ya kwanza, akasujudu mara ya pili, akasujudu mara ya tatu. Mfano kwa amesujudu mara ngapi hapa? Mara tatu kwa kusahau. Akifika rakaa ya nne kule akakumbuka kuwa mimi katika rakaa ya pili nimesujudu sajida ngapi? Tatu, nimeongeza. Kwa hapa hamuna isipokuwa ni kufanya nini? Kusujudu sujudu sahu, ndio ambalo ni jukumu lake baada ya nini? Ya kufanya kitendo hiki. Haya ni masala ya pili aliyotaja Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Faragha minha, kwa hakukumbuka ziada mpaka ameondoka katika ile sifatuhu sahiha, sujudu sahu lakini sahihi. Wa dhakara, kuongeza akumbuka hii sasa, wajib alayhi rujuu, mwanzo ni wajibu yake kuiwacha ile ziada. Kwa hivyo ameswali raka nne, Salatu dhuhur kwenye tashahud mwisho bala ya tano, hii ni ziada. Akiwa katika hali ya kuongeza rakaa ya tano, kwa mfano ni imama akakumbushwa akasema nini? Subhanallah. Kwa akakumbushwa akajua kuwa hii sasa ni ziada, asiendelee kuiswali ile rakaa, moja kwa moja yashuka chini na kwa nini? Tashahud. Mnafahamu? Naam. Akiwa yajua, ashajua sasa hapa mimi nimeongeza, ile nyongeza ile iwaiwacha, iwarudi katika ile sehemu ambayo iwafaa awe. Qala wa in dhakara ziyadata fi athnaiha wajaba alayhi ar-ruju'u anha wa wajaba alayhi sujudu sahw, na pia itamwajibikia sujudu sahw, wa salatuhu sahiha, sala yake ni sahihi, haina matatizo yote. Kwa hiyo haya masala ngapi aliyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen? Ya tatu. Weka namba kweli ya kwanza, idha zada namba 1, wa in kana nasiyan namba 2, wa in dhakara ziyada namba 3. Haya ni masala mangapi? Matatu kwenye sehemu moja. Kwa tumeona akizidisha kwa kukusudia hukumu yake itakuwa ni batila, swala yake. Ya pili, amezidisha kwa kusahau lakini hakukumbuka baada ya kuwa pale mahali ashapapita, hapa atafanya nini? Sujudu sahau peke yake. Akikumbuka pale mahali akiwa yuko katika hali kama ile, atafanya nini? Ataachana na hili kitendo, atarudi katika pale anapostahiki kuwepo. Haya ni masala matatu. Naam, sawa sawa. Tayib, mithalu dhalika, tuchukulie mfano. Sheikh hapa uzuri ametaja mifano ambayo yatokea katika swala ili mwanafunzi aelewe. Akasema mithalu dhalika, shakhsun salla adh-dhuhra mathalan 5 rak'at. So mtu ameswali salatu dhuhur mfano rakaa ngapi? 5. Walam yadhkur az-ziyadata illa huwa fi tashahhud, na hakukumbuka ile ziada rakaa 5 isipokuwa akiwa katika nini? Tashahhud. Fayukmilu at-tashahhuda wa yusallim, kwa atakamilisha tashahudi yake kisha atatoa salamu. Kwa hivyo atatoa salamu moja, assalamu alaykum wa rahmatullah. Thumma yasjudu lis-sahwi, kisha atasujudu sujudu sahwi baada ya nini? Baada ya salamu. Nimewapa formula ya sahali Ikiwa ni ziada maana yake ni nje huko, sawa? Kwa hivyo iongeza, sujudu baada nini? Baada ya salamu. Kiongeza baada ya salamu. Thumma yasjudu lis-sahwi wa yusallim, tasujudu sujudu sahwi, kisha atatoa salamu mara ngapi sasa? Mara ya pili atatoa salamu mbili. Tuko pamoja? Tayeb. Fa in lam yadhkur az-ziyadata illa ba'da as-salam sajada lis-sahwi wa sallama. Kadhalika ikiwa hakukumbuka ziada mpaka baada ya kuosha toa salamu. Na hii yaja vipi? Kwa mfano imamu ameswalisha rakaa tano. Rakaa tano. Akatoa salamu, hajui kama ameongeza. Maamuma mmoja akamwambia imamu, wewe unswali rakaa tano. Tano. Jamani ninaswali tano. Unswali tano. Hapo hapo ageuka fanya nini? Asujudu sujudu sahu peke yake, kisha yatoa salamu, yatosheleza. Mfahamu? Sababu hakujua ziada isipokuwa baada ya kuosha toa nini? Salamu. Na sujudu sahu katika ziada ya baada ya salamu. Kwa hivyo ikiwa atakumbushwa pale au atakumbuka baada ya salamu, yatosheleza kusujudu sujudu sahu kama atakavyoeleza katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Qala fa in lam yadhkur az-ziyadata illa ba'da as-salam sajada lis-sahwi wa sallama. Sawa, amekumbuka baada ya salamu atasujudu sujudu sahu peke yake na kutoa salamu. Wa in dhakara az-ziyadata wa huwa fi athna'i ar-rak'ati al-khamisa, lakini kwa mfano akakumbuka ile ziada na yeye yuendelea ile rakaa ngapi? Ya tano. Jalasa fil hal, pale pale ataiwacha rakaa tano, atakaa chini kwa ajili ya tashahud. Fayatashahadu wa yusallimu thumma yasjudu lisahu wa yusallimu. Kwa ataleta tashahudi yake amalize, watu tusema tahiyatu, atasoma tahiyatu amalize, kisha atatoa salamu, kisha atasujudu sajida mbili, kisha atatoa tena salamu. Mpaka hapa mmeelewa dalili? Sema salamu itakuwa vipi? Watu wa salamu moja, assalamu alaykum wa rahmatullah, kisha Allahu akbar wa sujud sujudu as-sahwi, Allahu akbar wakaa katika Allahu akbar sajida pili, Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, kwa namna hiyo. Mfahamu? Tayeb. Dalilu dhalika, dalili ya haya aliyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. قال حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر خمسا. Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja aliwaswalisha salatu dhuhur rak'a tano, rak'a tano badala ya nne. Bimaana Mtume sama sahau alayhi salatu wasallam. Na tulieleza jana hikma ya kusahau Mtume sallama katika swala aliyotaja Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, kuwa katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ummati Muhammad amemjaalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kusahau katika swala yake, ili awafundishe umma wake kile cha kufanya ikiwa watafanya nini, watasahau. Lau kama Mtume sallam asingesahau katika swala yake, tungelikuwa tujue ahkamu zinazofungamana na sujud asahu. Lakini katika rehma kwa huu umma, kuwa akawatimizia dini yao na kuwakamilishia dini yao kupitia kwa kusahau Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, akawafundisha namna ya kufanya ikiwa itatokea kwa wao mfano wa kile kilichompata alayhi salatu wassalam. Kwa hii hadithi Mtume sallam aliswali salatu dhuhur rak'a tano, faqila lahu, bimaana Mtume sallam hakujua kama amezidisha mpaka baada ya salamu. Faqila lahu, akaambiwa azida fi salati, je, swala imezidishwa, imeongezwa sasa ni tano badala ya nne? Faqala wama dhaka, zungumzia nini huyu? Qalu sallaita khamsan, kaambia Rasulullah ameswali raka ngapi? Tano. Fasajada sajdataini baada ma sallama, kwa Mtume sallam akasujudu sajida mbili baada ya kuwa shatoa salamu na akazungumza akakumbushwa. Wa fi riwayatin fathana rijlaihi, thana rijlaihi ay fajalasa ala hay'ati alqu'ud litashahhud, akakaa kama vile anavyokaa mtu kwa ajili ya tashahud, akaweka miguu yake sawa sawa pale. Wastaqbala alqibla, kaelekea qibla. Fasajada sajdataini thumma sallama, akasujudu sajida mbili kisha akatoa salamu kama tulivyoeleza. Akasema rawahu aljamaa. Ukisikia rawahu aljamaa maana yake nini? Rawahu aljamaa ni mustalah katika ilmu alhadith ambao hutajwa katika hadithi iliyopokelewa na ashabul kutub sita, yani wale watu wa vitabu vyote sita vile, Bukhari, Muslim. Hapa akhrajahu al-Bukhari, akaeleza mlango gani na namba ngapi, wa Muslim sawa, wangapi? Wa pili sio? Wa Abu Daud wangapi? Tatu sio? Wa Tirmidhi wangapi? Wa Nasa'i watano sio? Wa Ibn Majah ngapi hao? Sita. Kwa ukisikia rawahu aljamaa maana yake hao wote wamepokea, na hadithi ikiwa katika hali kama hii iko katika daraja ya juu sana, sababu wote wameipokea, yatosheleza kwa mpokea katika Bukhari na Muslim. Tayeb, hapa tumeelewa suala la ziada liko vipi. Laja masala hapa ameyataja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, akasema assalamu qabla tamami salah, ikitokea mtu kutoa salamu kabla ya kutimiza swala, ameswali ya dhuhuri rakaa ya pili akidhania ndio rakaa ngapi? Ya nne, badala ya kusimama akatoa salamu, hapa hukumu yake iko vipi? Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, assalamu qabla tamami as-salah min az-ziyadati fi as-salah. Masala ameweka kando kwa sababu ya tatiza. Mtu aweza kuona kuwa aliyetoa salamu katika raka ya pili huyo mfano nini? Ampunguza, sababu mafrudhi ziwe nne raka, sio? Yeye mtu katika raka ya pili maana yake ampunguza, isije kafikiria hapa huyo mfano nini? Ampunguza. Sheikh asema hii ni ziada. طيب wajhu ziada iko wapi? Angalia hapo chini katika hashia, yakulu Sheikh wajhu kaunihi min az-ziyada annahu zada tasliman fi athna'i as-salah, sababu ameongeza salamu katikati ya swala. Salamu yatakana iwe mwisho, yeye ameongeza nini? Salamu pale. Sababu salamu katika swala, yeye akatoa salamu katikati ya swala, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum, subhanallah. Jamaa wakamkumbusha nyuma, akasimama kuongeza ziraka mbili. Kwa hapa kumeingia kitu cha ziada hapa katikati. Umeelewa vipi eh?
Kumeingia kitu cha ziada ambao ni طيب. Kabla sijaingia kusoma, maonaje atasujudu kabla ya salamu ama baada ya salamu sujudu sahau? Ngoja ngoja mwenge tujibu. Baada. Kwa nini? Kwa sababu sisikia. Ngoja asemee, anzidisha salamu kwa sababu ameongeza salamu, na nyongeza watasujudu baada ya salamu. Barakallahu. طيب. قال فإذا سلم المصلي قبل تمام صلاته متعمدا بطلت صلاته. Ikiwa atatoa salamu ya swala yake kwa kukusudia, hapa swala yake itafanya nini? Tabata swala yake, kwa sababu kama tulivyotaja huko mbele, kwa sababu kitendo chake hiki yuwafanyia mchezo na sheria, na hii yaonyesha ni istihza na ibada tukufu na nguo muhimu ya swala, kwa itabatilika swala. Wa in kana nasiyan, hani masala ngapi sasa? Yatakuwa ya tatu, ya pili. Hani masala pili, sema assalamu qabla tamami as-salah min az-ziyadati fi as-salah. Hii ni masala, hii si katika masala, nasema tu katika ziada. Lakini fa idha sallama al-musalli qabla tamami salati mutaammidan batalat salatu. Hii ndio masala ngapi? Ya kwanza. Hii ika namba 1. Mbili, kana nasiyan lam yadhkur illa ba'da zamanin tawil. Kisha baada muda kazini huko ndio yakumbuka, mimi bwana ile adhuhuri nimeswali rakaa mbili, mimi sikuswali nne. Aada salata min jadid. Katika hali kama hii itabidi ile swala airegelee upya, kwa sababu kipindi ni kirefu mno. Kipindi ni kirefu mno. Umeelewa masala? Answari raka mbili badala ya nne, akaenda kaenda zake nyumbani. Katika hali ya kula, mimi bwana nina swali raka mbili, akili yangu ilikuwa wapi? Na swali mbili bwana. Hapa sasa haambiwi nenda kaongeze mbili kisha sujudu sawa. Hapa ile swali ya swala upya haihusiani na ile ya mwanzo. Kwa hivyo hiyo swali upya hakuna sujudu sahwa. Sawa, haihusiani na ile ya mwanzo. Tayib. Wa in dhakara ba'da zamanin qalil, ama akikumbuka na kipindi ni kidogo, yani muda mfupi. Sheikh akatoa mfano kadaqiqataini wa thalathin, kama dakika mbili au tatu mfano 2 to 3 minutes hivi akakumbuka. Fa innahu yukmilu salatahu wa yusallim, katika hali kama hii atatimiza swala yake, bimaana ataziswali zile mbili zile alizoziwacha, kisha atatoa salamu. Thumma yasjudu sahu wa yusallim, kisha atasujudu sujudu sahu na kutoa salamu. Mtu aweza kuuliza hizi dakika mbili tatu amezitoa wapi? Sheikh amezitunga yeye dakika mbili tatu. Sikiliza, wanaovyuoni wa fiqh katika kutaja haya masail na mengineo ambayo wewe waweza kuona yana dalili, huwa ni istinbat ameitoa katika dalili iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam akusahau, ambiwa na sahaba mmoja, kama umesahau umemzidishwa punguza swala, kisha aulize ni kweli anasema, hebu isata kwa dakika ngapi hapo kile kipindi hapo, utakuta kuwa ni muda mchache mpaka kuhakikisha kuwa mimi kweli nimepunguza ama nimeongeza. Kwa hapa ndio akasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, iwe ni dakika mbili au tatu. Kama ikiwa baada ya robo saa kwa mfano ndio iwakumbuka kuwa ile swala yangu na swala raka mbili badala ya nne, robo saa nzima imepita ama nusu saa imepita, huu ni wakati mrefu, yabidi ile swala fanya nini, airudie tena upya. Hii masala mengine. Qala Sheikh dalilu dhalika حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر أو العصر فسلم من ركعتين. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwasalisha masahaba salatu dhuhur au salatu al-asr, akatoa salamu baada ya raka ngapi? Mbili. Na sote tufahamu dhuhur na asr ni raka nne. Fakharaja as-sar'anu min abdi, wale watu wanaotoka katika milango ya misikiti, salamu imetolewa hao jamaa wakatoka mapema. Yaquluna, na huku wazungumza baina yao wasema, qasuratis salatu, swala ishafanya nini? Ishapunguzwa. Watoka swala ipunguzwe. Kumbe wajui Mtume sallam fanya nini? Sawa, alayhi salatu wassalam, ansahau. Waqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila khashabati al-masjid, kulikuwa na gogo pale, Mtume sallam akaenda pale, fattaka alaiha kaannahu ghadban, kisha akategemea lile gogo kama ana hasira. Yani kulikuwa na kitu pengine Kimemuudhi Mtume sallam, ikampelekea mpaka akasahau katika swala yake, kwa akakaa kando akiwa na hasira. Faqama rajulun faqal, bwana mmoja akasimama akasema, na huyo alisimama nani? Ahsant, Dhul Yadaini, Dhul Yadaini, sahabi Dhul Yadaini, Dhul Yadaini. Huyu sahaba ajulikana maarufu sana kwa hii hadithi, maana Dhul Yadaini tulitaja alikuwa fi yadayhi madha tul. Katika hadithi nyingine riwaya alikuwa na mikono mirefu mpaka watu wakimuita Dhul Yadaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa pale, faqama rajulun faqal, huyu bwana alikuwa ni Dhul Yadaini. Faqala ya Rasulullah, anasita am qasurat as-sala, umesahau ama swala impunguzwa? Kwa sababu lazima uulize hivyo. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye anayetufundisha sisi, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala anayosema. Kwa hivyo niulize kwa makini, labda pengine swala impunguzwa au umesahau. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lam ansa wa lam tuqsar, mimi sikusahau, kwa sababu hilo ndio analojua. Lau kama angelikuwa yuwajua yuwatoa salamu kwa rakaa pili angetoa, asi kwa sababu yeye ana uhakika kuwa swala ashafanya nini, ashatimiza. Qala lam ansa wa lam tuqsar, sikusahau wala swala haijapunguzwa. Faqala ar-rajulu bala, yule bwana akamwambia la, bala qad nasita, bali umesahau ya Rasulullah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lis-sahaba, ahaqqun ma yaqulu, je, kila anachokisema ni kweli huyu bwana? Mimi nimetoa salamu kabla ya raka nne. Qalu na'am, akamwambia ndiyo. Na alikuwepo Abu Bakar na Umar, wakachelea kumwambia Mtume sallam, kama imeingiwa ile ihtiram kwa Mtume sallam ni kubwa kwao sana, mpaka wakaona uzito kumwambia. Alivyouliza akamwambia ni kweli ya Rasulullah. Kwa hivyo angalieni hapa, kumepita kama dakika mbili tatu, sio? Kile kipindi cha yeye kutoa salamu kwenda kukaa kando pale, kisha Dhul Yadaini kumwambia, mwambie la. Umeelewa hapa kipindi kifupi. Fataqaddama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fasalla ma baqiya min salatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi akaswali kilichobakia katika swala yake, hakuanza mwanzo, akaswali kilichobakia katika swala. Sallama, kisha akatoa salamu. Thumma sajada sajdataini, kisha akasujudu sajda mbili. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Wal hadith muttafaqun alayhi, ka Bukhari na Muslim. Kwa hivyo akitoa salamu katika rakaa mbili, pamoja na kuwa sura yake waweza kuona kuwa amefanya nini, waweza kuona katika sura yake kuwa amepunguza, lakini ameongeza kwa sababu ameingiza salamu katikati ya swala yake. Tuko pamoja? Tayeb. Qala rahimahullah ta'ala, wa idha sallama al-imam qabla tamami salatihi. Na hapa akazungumzia masala yanayofungamana salatul jamaa. Wakati mwingine amekuja mtu kuchelewa akaipata ile swala ya imamu iko kwenye raka ya pili mfano, yeye akaingia na imamu, yeye hajui kwa imamu iko raka ngapi, sababu yeye anachelewa. Akitoa salamu imamu yeye atafahamu nini? Maana yake ile swala ni mwisho, sio? Kwa hivyo atafanyaje? Atasimama. Akisimama kumbe ile swala haijakamilika, atafanyaje? Umeelewa? Na masala ni muhimu sana kueleweka kwa sababu yaweza kukupata wakati wote. Qala wa idha sallama al-imamu qabla tamami salatihi, ikiwa imam atatoa salamu kabla ya kutimia sala yake. Wa fil ma'mumina man fatahum ba'd as-salah, na katika wale maamuma kuna wale ambao wamepitwa na baadhi ya sala. Faqamu liqada'i ma fatahum, wakasimama kwa ajili ya kukidhi kile kilichowapita katika swala. Thumma dhakara al-imamu anna alayhi naqsan fi salatihi, kisha imamu akakumbuka au akakumbushwa na wale maamuma kuwa swala yake ina upungufu. Faqama liyutimmaha, akasimama kwa ajili ya kuitimiza ile swala. Sheikh asema fa innal ma'mumina alladhina qamu liqada'i ma fatahum yukhayyaruna, wale ma'mumin waliosimama kwa ajili ya kukidhi kile kilichobakia katika swala yao, hawa wana khiyari baina nini? Baina an yastamirru fi qada'i ma fatahum wa yasjudu lisahu, baina ya kuwa watimize swala yao kivyao mpaka mwisho, lakini watasujudu sujudu sahu kivyao. Hii ni ya kwanza. Wa baina an yarji'u ma'a al-imam fayutabi'uhu, au warudi wamfuate nani? Wamfuate yule imam, waendelee kumfuata yule imam. Kwa hivyo warudi tena katika salatu aljamaa bila ya kuvunja swala. Vile vile si amesimama juu, Kisha yule imamu akasimama, baada ya kukumbushwa akasimama. Kwa hivyo atamgoja yule imamu, akisimama ashaingia katika ile swala nani? Yule imamu. Fa idha sallama, akitoa salamu yule imamu, sababu sasa si ziada hapo, atakana atoe salamu kisha ndio asujudu kisha atoe salamu. Lakini huyu kumbukeni amepitwa na baadhi ya swala. Sasa imamu akitoa salamu, fa idha sallama qadau ma fatahum, hawatotoa salamu wao, watasimama kukidhi kile ambacho kilichobakia, kwa sababu akitoa salamu pia yeye atakuwa amekosea, yuadaiwa rakaa moja au mbili. Kwa hivyo atasimama kukidhi kile kilichobakia katika swala yake kilichompita. Wasajadu lisahwi ba'da salam, kisha kila maamuma kivyake atasujudu sujudu sahwi baada nini? Salam. Wa hadha aula wa ahwatu. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema na hii ni aula zaidi na ni ihtiyat zaidi kwa mtu, bimaana arudi pamoja na nani? Na imamu wake. Akitoa salamu yule imamu, yeye atafanya nini? Atanyanyuka, hatoi salamu sababu hawezi kutoa salamu na yeye bado yadaiwa swala. Atanyanyuka, na kila maamuma aliyenyanyuka katika hali kama ile akitimiza swala yake atatoa salamu, kisha fanya nini? Asujudu sujudu sahu, kisha atoe tena salamu ili swala yake iwe imetimia. Masala muhimu sana ameyataja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo haya ndiyo masala ya sujudu sahu yanayofungamana na aziada. Tutakuwa hapa tumemalizana na sababu ya kwanza katika asbab za sujudu sahu ambayo ni aziada. Sawa jamani, tutasimamia hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.